Mpendwa mtazamaji wa Makete Gospel, hapa niko mjini Njombe, ni katika soko kubwa ambalo limejengwa na serikali ya awamu ya tano, kama unavyoona katika mazingira na muonekano wake. Nakwambia kwa kweli sijawahi kuona mambo makubwa kama haya. Hivi hapa niko juu ya ghorofa ya soko. Hili ni soko kubwa lenye milango mingi ya biashara. Hapa niko ndani, lakini korido zake zilivyo kubwa ni kama barabara ya kupishana magari mawili makubwa aina ya semi. Mpendwa mtazamaji, hebu cheki mwenyewe mazingira na jinsi miundombinu ilivyoboreshwa katika soko hili. Hivyo mpendwa mtazamaji, naomba fuatana nami kuangalia hali halisi ya kimazingira na jinsi ilivyoboreshwa soko hili kubwa la hapa mjini Njombe. Nadhani kwa ukubwa wa soko hili toka nizaliwe ni kwa mara ya kwanza naliona, na sijajua wahandisi wa jengo hili wanapatikana hapa hapa Tanzania au la, lakini sio siri mpendwa mtazamaji, hapa ni eneo la uwazi, uwanja wa katikati katikati mwa soko, lakini pia kama unavyolitazama huku juu lilivyojengwa, na hapa ni pande za ndani za soko kama unavyoangalia mpendwa mtazamaji, kwa kweli serikali ya awamu ya tano katika hili wamefanya kazi kama unavyoona mpendwa mtazamaji, na tayari ndani ya soko hili kuna baadhi ya maeneo wameshaanza kazi ya kufanya biashara na wanafanya biashara, wanapata fedha nyingi, na serikali imeshawekeza vitu vikubwa hapa na limejengwa kwa ubora wa viwango vya kimataifa. Mpendwa mtazamaji, endelea kufuatana nami katika eneo hili upate kujua na kuona kinachojiri. Mpendwa mtazamaji, tayari kuna milango kadhaa hapa, watu wameshaanza kuchukua na kufanya biashara. Mbele yangu kama unavyoona mpendwa mtazamaji, kuna mfanyabiashara mmoja amefanikiwa kupata chumba ndani ya soko hili. Hebu tuzungumze naye tafadhali. Habari za leo mfanyabiashara katika soko hili?
Nzuri kabisa.
Habari za kazi?
Njema kabisa.
Hongera, naona umefanikiwa kupata chumba katika soko hili.
Asante.
Unazungumziaje serikali ya awamu ya tano katika soko hili?
Mimi nawapongeza, ni soko zuri.
Ni soko zuri eh? Na kwa uzoefu wako unaonaje mazingira hapa, kupata mlango umepenya zaidi au umerudi nyuma zaidi?
Hapa ni pazuri.
Ni pazuri eh? Unawaambia nini wafanyabiashara wengine ambao nao wanafukuzia kupata milango katika soko hili?
Wasikate moyo.
Wasikate moyo. Kwa hiyo mwenzetu, kesho na kesho kutwa mambo yako yameshakaa sawa eh?
Ndio.
Basi hongera sana. Kwa hiyo mlango wako ndio huu.
Ndio.
Umeshaanza biashara hapa na umeshawekeza hapa.
Ndio.
Basi tunakushukuru sana. Basi tuendelee kuiunga serikali ya awamu ya tano mkono kwa kazi njema wanayofanya. Mungu akubariki sana. Asante sana.
Asante.
Haya, mpendwa mtazamaji, hii ni Makete Gospel, lakini ni miongoni mwa mambo mazuri yanayotekelezwa na serikali ya awamu ya tano. Leo tuko katika soko la Njombe, kama tunavyoona mambo yanavyoendelea kufanyika katika soko hili, na watu wameshaanza kufanya biashara katika soko hili, na ofisi zote ziko vizuri, kila kitu kiko sawa. Yaani ukifika hapa kwa kweli utavutiwa sana. Mungu awabariki sana wapendwa watazamaji wa Makete Gospel, na hii ni miongoni mwa maendeleo makubwa yaliyopatikana katika awamu hii ya tano.